Karibu sana katika sehemu ya 14 ya simulizi Bora Ungesema. Tuendelee kupata mkasa huu na kufuatilia kisa cha wapenzi hao ambao wameamua kufanya maajabu. Na hii ni baada ya Bibi Charity kuweza kuahirisha safari yake ya kuelekea nchini India kwa ajili tu ya penzi la kijana Heri. Na usiku ule aliamua kulala katika hoteli moja, na inaonekana kwamba kuna mambo aliyapanga, na moja kati ya mambo aliyoyapanga ni kwamba alikubaliana kwamba kesho waende kutafuta jengo kwa ajili ya kuanzisha hotel. Mambo yalikuwaje? Tuliishia asubuhi ile walipokuwa wameamka na tayari Heri alitakiwa kwenda kuoga ili safari hiyo iweze kufanyika. Kilichoendelea, ungana nami katika sehemu ya 14 nitakujuza. Kumbuka tu kwamba mtunzi wa simulizi ni Silent Killer ama mwite Heri Mpiri. Director Owendo mimi hapa kutokea Simulizi Mix. YouTube channel ya Simulizi Mix ndio sehemu unayopata simulizi hizi, lakini sio sehemu pekee. Ukitaka ipate ki VIP na kibosi zaidi, basi ndani ya S-Mix app, kwa sababu huko inakuwa inapatikana simulizi yote mpaka mwisho kabisa. Tunaendelea na sehemu ya 14 ya simulizi Bora Ungesema. Chapchapu Heri aliamka kitandani kisha akazama zake bafuni kwa ajili ya kusafisha mwili, na baada ya dakika kadhaa alitoka bafuni kisha akavaa nguo zake, na pasipo kupoteza muda waliondoka chumbani mpaka kufika mapokezi ambako walikabidhi funguo kisha wakaondoka zao. Safari yao ilikuwa ni kuelekea Kigamboni, na ndipo walipodhamiria kufungua hoteli yao baada ya kufanya utafiti wa masoko, yani market research, kwa huduma ambayo walikusudia kutoa kwa jamii. Walifanikiwa kufika Kigamboni ambako walianza na hatua namba 1 ya kuwatafuta madalali wa nyumba, frame na viwanja. Kwa bahati nzuri waliweza kukutana na dalali kisha wakamweleza kuhusu mahitaji yao. Basi ndio hivyo mzee baba, tunahitaji jengo kwa ajili ya kufungua mgahawa mkubwa, lakini pia hilo jengo liwe na nafasi kubwa yenye kutosheleza wateja zaidi ya 100. Okay, limeisha hilo mbona? Iko hivi. Sasa mpaka sasa hivi kuna majengo mawili ambayo niko nayo kwa ajili ya shughuli zenu. Utofauti wa hayo majengo upo kwenye kodi tu. Wewe usijali, tueleze tu gharama zake, pia twende tukakague kabisa kama yatafaa au hayatafaa. Okay, ipo hivi. Kuna jengo liko pale mbele karibu na chuo cha Mwalimu Nyerere. Kodi ya hilo jengo ni shilingi 600,000 kwa mwezi. Lakini pia kuna jengo lipo hapo bondeni, kodi ni 500,000 kwa mwezi. Sasa sijui nianzie kuwapeleka wapi. Okay, kwa hiyo kakaangu, unavyoona ni wapi kunaweza kuwa na soko kubwa la huduma ya vyakula? Aise, bila kupepesa macho dadangu, lile jengo lililopo karibu na chuo litawafaa sana, maana pale kuna mzunguko mkubwa sana wa watu, kama vile wafanyabiashara wa nguo, viatu na matunda, maduka ya simu, na kuna wale wanaoenda kule baharini kununua samaki, na kuna wale wanaoenda baharini kule feri kununua samaki, wale abiria wanaosafiri kwa pantoni. Lakini pia kuna wanachuo pale Mwalimu Nyerere watakuwa wateja wenu, kwa maana zile kafeteria za pale chuo zitoa huduma nzuri za chakula. Okay, basi tusipoteze muda, tupeleke tukaangalie ile jengo kama linafaa kwa biashara. Basi bwana, dalali na wapendanao yani HC wakapiga hatua kuelekea kule kwenye jengo husika. Baada ya kufika waliweza kulichunguza kwa umakini na kisha wakakubali kwa 100% kwamba lilikuwa ni bora kabisa kwa ajili ya biashara yao. Kilichofuata ni kwamba dalali alimpigia simu mmiliki na msimamizi mkuu wa lile jengo. Simu ilipokelewa kisha wakazungumza yale yaliyokuwa yamejiri. Yule mmiliki aliomba wamsubiri kwa dakika zisizozidi 15 hivyo atakuwa ameshafika. Wapendanao HC pamoja na dalali walimsubiri mmiliki wa jengo lile kwa ajili ya kusaini naye mkataba wa kutumia jengo. Wakati wamekaa wakimsubiri mmiliki, unaambiwa dalali alikutana wakati mgumu wa kuvumilia yale yaliyokuwa yanafanywa na HC. Bwana bwana bwana, hii sasa ilizidi, yaani too much kabisa. Acha watu walale vifuani bwana, huku wakichezea chezea uchebe, yaani mahaba mbele ya dalali. Sikuumizana huku jamani. Baada ya dakika kadhaa alikuja yule mmiliki ambaye alionekana kuwa na mtumbo mkubwa ambao wabongo huita kitambi. Vilevile alikuwa na mwanasheria ambaye alikuja kwa ajili ya kusimamia makabidhiano ya pesa pamoja na mkataba. Alipofika waliongea machache, kisha jamaa akatoa mkataba ambao ulitakiwa usainiwe na baada ya malipo kufanyika kwa njia ya benki. Kwa kuwa benki haikuwa mbali, basi waliongozana, kisha Charity akafanya uhamisho wa pesa kutoka kwenye akaunti yake kwenda kwenye akaunti ya mmiliki wa jengo. Kiasi taslim cha pesa shilingi milioni 7,200,000 Kilithibitishwa kikitoka kwenye akaunti ya Charity, hivyo mkataba wa jengo ulikuwa na muda wa miezi 12, yani mwaka mmoja. Makabidhiano yalifanyika na hivyo kukabidhiwa funguo za ule mjengo, kwa maana ya kwamba walikuwa na uhuru wa kuanza kulitumia jengo lile. Hawakuwa na muda wa kupoteza tena, hivyo taratibu za usafi zilianza kufanyika siku ile ile. Walikodiwa vijana kwa ajili ya kwenda kusafisha mjengo. Shughuli za usafi zilivyomalizika, wakapanda gari mpaka Kariakoo ambako walinunua mahitaji yote ya vyombo vinavyohitajika katika shughuli za kuandaa na kuhifadhi vyakula, vinywaji na matunda. Baada ya hapo wakaenda kununua TV mbili kubwa za flat screen pamoja na kingamuzi cha DSTV. Baada ya kumaliza manunuzi, walikodi usafiri ambao ulitosheleza kubeba mizigo yao. Vitu vyote viliandaliwa na kitu pekee kilichokuwa kimebaki ni kuwapata wafanyakazi ambao watashughulikia swala la uandaji na kuhudumia wateja. Katika suala la kuajiri nguvu kazi lilipangwa kufanyika kupitia matangazo ya ajira, ambapo waliokuwa wanahitajika ni wale wenye uzoefu na shughuli za hotelini. Lakini pia kimbembe kilikuwepo katika kutafuta jina la mgahawa huo ili watumie kwenye matangazo ya kuwapata wafanyakazi. HC walianza kutafuta jina ambalo lingekuwa ni zuri kwa mgahawa wao. Heri my dear, mimi nafikiri huu mgahawa uitwe Silent Killers Restaurant. Hapana dear, yani hapo nitakuwa najimilikisha peke yangu mgahawa. Hivyo basi mimi naona kwamba jina la restaurant liwe H&C Restaurant, ikiwa na maana ya kwamba Heri na Charity ndio litapendeza zaidi. Unajua nini yani? Mimi sina mamlaka na wala sihusiki kwa chochote kwenye mgahawa. Na ndio maana nataka utumie jina lako kwenye brand. Hii ni ofisi yako, hivyo unaweza kufanya chochote kile bila kunitazama mimi. Sawa, nimekuelewa. Lakini huu mgahawa utabaki kuwa wa HC na sio mimi peke yangu. Lakini pia hata kama ungelikuwa ni wa peke yangu, jina ambalo ningelitoa ingelikuwa ni H&C Restaurant, kwa sababu nakupenda sana mpenzi wangu, na kila saa kila dakika ni wewe tu kichwani mwangu. Thank you honey. Nakupenda pia, na kwa kuwa umelipenda hilo jina, basi tulitumia tu hilo hilo. Mimi sina kipingamizi kwako. Basi limepita hilo mama. Na hapa ni mwendo wa H&C Restaurant. Okay, lakini pia nina wazo hani. Lipi hilo mpenzi wangu? Tukishafanikiwa kusimamisha huu mgahawa, nataka uende chuo ukasomesha ada ya utawala wa biashara, yani business administration, na usimamizi wa hoteli, yani hotel management. Ila utakuwa unasoma Open University, chuo ambacho unaweza kusoma huku ukiwa unaendelea kufanya mambo yako ya mtaani. Ah, ni wazo zuri sana dia. Lakini kwa nini nataka iwe hivyo? Kwa sababu nataka uje kumiliki hoteli nyingi na kubwa zaidi hapo baadaye. Lakini pia kuna kampuni za babangu, si unajua kwamba mimi ndo mrithi pekee wa zile mali. Hivyo natumaini kwamba wewe ndio utakuja kuweza kunisaidia kuongoza kampuni zile ukiwa kama mume wangu. Na kama ukiwa na elimu ya kutosha kuhusiana na uendeshaji wa kampuni, itakuwa ni vyema sana. Nimekuelewa dia, hata mimi nitamani sana, na hata maisha ya jeshini sikuwahi kuyafikiria kabisa. Basi waliongea mengi sana ile siku. Mpaka kufikia jioni walikuwa kule kule Kigamboni. Walitafuta hoteli kisha wakaenda zao kulala huku wakitumaini kuanza kupokea wafanyakazi kuanzia siku iliyofuata. We mwanaume wewe, niambie mwanamke, mara hiyo umelala? Da, nimechoka sana leo dia, niache nilale. Jamani, sasa unalalaje hivyo jamani? Mbona unanifanyia makusudi wakati unajua kwamba nimekuwa? Kwani alimaliza kuongea basi mapema tu alijikuta amevutwa kwenye shuka. Kilichofuata sasa, hao ndo wamezidi. Yaani kila wakilala pamoja lazima wafanye hivyo. Wanatumia sheria namba ngapi kwenye kitabu cha mapenzi? Au ndo wanafanyaga hivi wadau? Haya bana. Hatimaye wiki moja ilimalizika. Taarifa za H&C Restaurant zilizagaa kila kona ya Kigamboni. Mgahawa ulijipatia umaarufu ndani ya muda mfupi tu kutokana na upatikanaji wa huduma bora za vyakula, vinywaji na matunda. Unaambiwa huwezi kuingia ndani ya HC ukakosa kupata huduma ya chakula. Wateja nao walizidi kuwa wengi sana katika mgahawa huo, hivyo jina la H&C lilizidi kunawili na kusikika pande zote za jiji. Kwa hakika Mwenyezi Mungu alimpa mwanga kijana Heri kupitia shughuli ile.
Hata upande wa wafanyakazi katika sekta ya kupika vyakula, kutengeneza matunda, vinywaji na wahudumu kwa wateja, walitengeneza umoja na upendo ambao ulileteleza ufanisi mzuri sana wa kazi. Lakini pia walikuwa na upendo na heshima kwa mabosi wao, japo walionekana kuwa ni vijana wadogo tu. Sio hivyo tu, lakini pia wafanyakazi wa H&C walikuwa wasafi na utulivu wa hali ya juu katika masuala ya kuhudumia wateja. Steven ambaye ni rafiki yake na Heri aliamua kuachana na shughuli ya udereva taxi na kisha akajiunga na rafiki yake katika suala la uendeshaji wa mgahawa. Hivyo alikaa katika kitengo cha kupokea pesa na kuandika bili za wateja. Kazi kubwa ya Heri ilikuwa ni kusimamia shughuli zote zilizokuwa zinafanyika kwenye ule mgahawa. Taarifa ya Heri kuwa mmiliki wa mgahawa mkubwa unaotikisa maeneo ya Kigamboni zilimfikia Bi Zainab, na baada ya kupata taarifa zile kutoka kwa mwanae, lakini hakuamini kabisa maneno ya kuambiwa. Alichotaka ni kwenda kushuhudia kwa macho yake kile alichokuwa anaambiwa. Asubuhi moja aliamua kuongozana pamoja na HC mpaka Kigamboni ambapo waliambiwa kwamba kuna mgahawa. Baada ya kufika alishangaa kukutana na jengo kubwa sana lililokuwa limependezeshwa na jina la H&C Restaurant. Hapo sasa Bi Zainab hakutaka hata kuuliza, maana alijua ile H&C ilikuwa na maana gani. Lakini pia baada ya kuingia ndani walikuta wafanyakazi wakiwa biza na shughuli zao za kuandaa vyakula, lakini pia kulikuwa na wateja ambao walikuwa wanapata vifungua vinywa vya asubuhi kama vile maziwa mchemsho, yani supu, kahawa, chai na kadhalika. Kitu kilichomshitua na kumfurahisha zaidi Bi Zainab ni baada ya kusikia mwanae akiitwa bosi. Yaani hakutegemea kama ipo siku mwanae angeitwa bosi eti. Kwa hakika Bi Zainab alifurahia sana kwa hatua ambayo alikuwa ameifikia mwanae kwa hisani ya mkwe wake Charity. Bi Zainab alitoa baraka zote kwa vijana wake na aliwasihi wasije wakaachana kisa changamoto na misukosuko waliokuwa wanaipitia katika mapenzi. Aliwahakikishia kwamba ipo siku watakuja kuzishinda changamoto zote walizokuwa wanazipitia na hatimaye watakuja kuoana. Heri na Charity waliamua kuishi kule Chamazi kwa Bi Zainab, hivyo kila siku saa 5 asubuhi walikuwa wanaenda kule Kigamboni ulipokuwa mgahawa wao. I say, upande wa pili kulichafuka. Mr. Paulsen alipata taarifa kwamba mwanae hajafika India. Mzee alivurugwa, akapagawa, akaumuka, akavimba kisha akapasuka. Hakufa bwana. Ina maana wiki yote nafurahia maisha nikijua mwanangu amesafiri, kumbe yupo hapa hapa nchini. Inawezekana vipi? Hivi yule kijana ananitafuta nini lakini? Ina maana anatumia sheria gani kuishi na mwanangu nyumbani kwake? Hii sasa ni dharau hizi. Lazima nimwage damu ya mtu ili ufundisho kwa wengine. Mr. Paulsen alichafukwa haswa, na baada ya kuwaza vile alitoa simu yake kisha akapiga simu. Hey, Mr. Gobo. Ya, huwezi amini yani yule kijana bado analeta jeuri. Basi andaa watu sasa hivi, mimi nakuja hapo. Okay, see you. Chap chap, Mr. Paulsen akazama chumbani kisha akafungua dola kabati na akaibuka na mguu wa kuku. Hapa naongelea bastola wazee. Kisha akaiweka juu ya kitanda. Chap chap aliingia bafuni kwa ajili ya kuoga kisha akavaa nguo za kazi. Na baada ya hapo akachukua ile bastola kisha akaibana kiunoni. Wakati yale yote yakifanyika, mama yake na Charity alikuwa akishuhudia lile tukio tangu mwanzo. Ui, mume wangu, sasa unaenda wapi lakini? Tafadhali usiende kuniulia mwanangu. Mr. Paulsen hakutaka story na mke wake zaidi ya kupanda kwenye gari kisha kaondoka zake kwa speed book jero. Wewe. Moto huo. Ni Mbagara zake mnyumbani kwa mama mwenye roho yake nzuri. Mama asiyekuwa na makuu, mama mwenye kujali wengine. Lakini pia ni mama mjane. Ni Bi Justina mwenyewe katika ubora wake alikuwa na wanaye katika chakula cha asubuhi. Alikuwepo mtaalamu Jerry pamoja na dada yake Sheila. Kila mtu alikuwa bize na sahani yake akishughulisha na msosi. Lakini utofauti ulikuwa kwa Sheila ambaye alionekana kugeuza geuza tu kijiko bila kuchota chakula na kula. Hata sahani yake ilionekana kujaa chakula maana hakikuliwa hata kidogo. Bi Justina aligundua swala lile maana halikuwa la kawaida kabisa. We Sheila, abe mama, mbona unaonekana uko mbali kimawazo na hujala kabisa chakula?
Vipi, unaumwa tumuite dokta? Hapana mama, nipo sawa. Mbona hauli sasa? Hebu kula basi, si unajua kwamba tunasafiri leo? Hebu fanya haraka basi. Bi mkubwa, hebu achana naye. Kama hataki kula, maana mtu mwenyewe siku hizi simuelewi kabisa yani. Muda wote hana furaha au sijui hataki kuanza chuo mwezi ujao. Hebu kula basi Sheila. Usimsikilize kaka yako eh. Sheila aliona isiwe tabu bwana. Alichota chakula kwenye kijiko kisha akazamisha mdomoni. Si akatafuna bwana. Akameza eti. Aise hakujua, na laiti kama angelijua basi angekubali kufa na njaa tu. Kwani unadhani kile chakula kilifika tumboni? Yaani unaambiwa ile ghafla tu pinivu, ile kufumba na kufumbua chakula chote kilitapikwa. Hivyo wadau, kutapika ni dalili ya COVID-19 au ni malaria? Yanamaanisha kutapika ni dalili ya corona? Bwana, this is bora ungesema bwana. Hebu ngoja tuendelee kushuhudia mchezo unaenda vipi hapa. Tupo ndani ya sehemu ya 14. Kibo chap chap, Sheila alitoka kwa spidi kali kuelekea bafuni ili akamalize kutapika. Bi Justina na Jerry walipigwa na butwaa kushuhudia tukio lile. Bi Justina akaona haiwezekani, akachomoka kuelekea bafuni alipokuwa Sheila. Alipofika katika mlango wa bafu akasimama kisha akaanza kumsikilizia mwanae. Sauti za mtu anayetapika ndo zilikuwa zikisikika masikioni mwa mama Sheila. Hapo sasa akajua kivyovyote vile lazima kutakuwa na tatizo kwa mwanae. Sheila alimaliza kutapika kisha akafungua mlango wa bafu kwa ajili ya kutoka nje. Ile sasa kufungua mlango, Sheila uso kwa uso na mama yake. Woga na wasiwasi ulimfika Sheila wa watu jamani. Hakujua atatoa jibu gani kwa kile kilichotokea. Hakutaka kuongea na mamake zaidi, akapiga hatua kuelekea kule mezani ambako kulikuwa na chakula. Bi Justina naye akapiga hatua kumfuata Sheila kule mezani. We mtoto, hebu niambie ukweli, una tatizo gani? Hapo sasa Sheila alikosa cha kujibu. Alikaa kimya huku akitafakari kitu cha kujibu. Sheila, unaumwa? Hapana mama, siumwi. Sasa mbona umetapika chakula? Kama unaumwa sema tumpigie simu daktari aje sasa hivi. Sheila alikosa jibu sahihi la swali lile, na Bi Justina akawaza na kuwazua kuhusu lile swala, kwani Sheila alionekana kuwa na woga na pia alikuwa anatetemeka mno. Hapo sasa mama mzazi akahisi kitu baada ya kujaribu kufananisha matukio ya Sheila kwa siku za karibuni. Sheila alikuwa ni mtu wa kulala mara nyingi, hasa hasa nyakati za mchana. Sheila, usitake kuniambia kwamba una mimba. Kauli hiyo ilimshtua sana Sheila na kumfanya ashindwe kujizuia kulia mbele ya mama yake na kaka yake. Sheila, ina maana kuwa una mimba? Aisee, Sheila alizidi kulia huku akionekana kuitikia kwa kichwa kwamba alikuwa ni mjamzito. Nisamee mama. We mtoto, wewe una mimba? Ndiyo mama, nisamee sana mama. What? Unasemaje wewe? Kumbe ndo maana siku zote tunalala humu ndani, si ndio? Sasa leo ndo utajua kama mimi ni kaka yako au baba yako. I say, Jerry alivurugwa. Yaani dada yake wa tumbo moja apewe mimba wakati bado hajamaliza masomo. Sidharau hizo wadau. Ehe, haya hebu niambie hiyo mimba ni ya nani sasa? Nisamee mama. Sawa, wewe tuambie tu ujauzito nani kakupa. Swala la kutajwa jina la mhusika ule ujauzito lilikuwa ni gumu sana kwa Sheila. Hakutaka kabisa kumtaja mhusika wa ile mimba. Mdomo wake ulishikwa na ganzi ya kufa mtu. Alihofia kabisa kulitaja jina la mtu yule kabisa kabisa yani. Shauku kubwa ya Jerry ilikuwa ni kusikia jina la mpumbavu aliyejitolea kuharibu maisha ya dada yake. Shei, hebu tuambie sasa ni nani aliyekupa ujauzito ili tumjue. Sikia Sheila, usiendelee kutufanya si wajinga. Hilo swala lishatokea, hivyo hatuna njia kulikwepa. Ila tunachokitaka si tumjue mzazi mwenzako ili tumtambue hapa nyumbani na ikiwezekana tuwaunganishe kabisa pamoja. Sawa, nitasema. Ongea sasa, tunakusikiliza. Hii mimba ni ya... Ongea basi, usiogope mwanangu. Mbona unamtazama kaka yako kwa wasiwasi? Hii mimba ni ya Heri. Eti? Unasemaje wewe Fara? Bi mkubwa, hivi unamwelewa wewe mjinga? Shei, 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 Shei. Yaani leo utajuta kuzaliwa na mamangu mimi yani. Bwana bwana bwana. Mara kukasikika sauti ya makofi na vilio tu huko ndani. Unaambiwa Jerry alimtembezea kifinyo dada yake.
Yaani kama mama yake asingelikuwepo eneo lile basi angeliua kabisa, maana zile hasira zilipitiliza kabisa. Yaani mtu anakupokonya demu wako, akaona haitoshi akaamua kumpa mimba dada yako. Si udhaifu huo jamani? Wewe Jerry wewe, hebu niachie mwanangu bwana, utaniulia bure. Baada ya purukushani za muda mfupi hatimaye vurugu lilipoa. Bi Justina aliwaza sana ila hakupata majibu sahihi. Alijaribu kumuuliza Sheila kama alikuwa na uhakika kwamba Heri ndo mhusika wa ule ujauzito au amemsingizia tu, lakini Sheila hakupindisha kauli yake. Ukweli ni kwamba hakuwahi kulala na mwanaume yeyote yule zaidi ya Heri. Ama kweli shukrani ya punda ni mateke. Hiyo ndo kauli pekee ambayo ilijirudia mara mbili mbili katika kichwa cha Justina. Hakuwahi kudhania kama Heri angeingia kwenye mahusiano na mwanae wakati alikuwa anamfahamu Sheila kwamba alikuwa bado hajamaliza masomo. Na mbaya zaidi akaamua kumpa mimba kabisa, lakini pia walilelewa nyumba moja kama ndugu. Jerry, naam mama. Ulisema wamehamia kule Chamazi? Ndio, wapo kule kwenye ile nyumba yao. Okay, jiandae tuondoke sasa hivi. Bi mkubwa ye, hapa hakuna haja ya kujiandaa maana tunapoteza muda tu. Hivyo twende bana, mimi na hasira sana ya kumwaga damu sasa hivi. We Jerry, mbona badilika sana siku hizi? Kwa hiyo unataka kwenda kumwaga damu ya nani? Utaenda kuona mbele ya safari. Bwana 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 bwana. Justina, Jerry pamoja na Mama Kijacho walionekana ndani ya gari wakimpeleka Sheila kwa mume wake. Patamu hapo. Huyu Jerry sasa sijui atatulizwaje, maana spidi aliyokuwa anaendesha gari ni ile iitwayo weka mbali na watoto. Maana vumbi tu itawaangusha watoto na kuwazimisha kabisa na kuwakatisha moto. Upande wa pili sasa safari ya Mr. Prosen iliishia Temeke katika maeneo ya Buza ambako alikuwa na vijana wake ambao walikuwa wanamsaidia kwenye kazi za kuwadhibiti maadui zake. Miongoni mwa maeneo katika wilaya ya Temeke ambayo yalikuwa yakisifika sana kuwa na wahuni aka wazee wa kusababisha, basi Buza ilikuwemo. Mr. Prosen aliweza kuwakusanya vijana wake kisha kuanza kuwapa utaratibu kamili. Sasa vijana sikilizeni. Tukifika pale naomba mkifanye kile nitakachokuwa nimewaambia. Sihitaji mwanangu akutane na shida yote ile kisa mateso ya yule mshenzi. Hili swala nataka kulishughulikia kwa akili zaidi. Sawa boss, tumekuelewa vizuri sana. Okay, nafikiri huu ni wakati sahihi wa kuondoka. Naomba pandeni kwenye gari kisha tuondoke. Aise, kikosi cha Mr. Prosen kilikuwa ndani ya gari kielekea kule kule Chamazi anapoishi mtaalamu Heri. Lakini pia Jerry na familia yake wameenda kule kule kwa ajili ya mtuhumiwa yule yule. Mbona kutachimbika huko? Kwa hakika siku ya kufa nyani basi miti yote huteleza. Ndivyo ilivyokuwa kwa kijana Heri, maana siku pekee ambayo ilikuwa ni ya mapumziko ndio siku ambayo walimwengu wanamtembelea nyumbani kwake. Ilikuwa ni Jumapili ambayo Heri na Charity hawakwenda kule mgawani kutokana na ratiba ya mapumziko kuangukia siku hiyo. Ama kweli kufa kwa nyani miti yote huteleza. Hivyo wahenga walikuwa na akili gani kweli kusema mambo ambayo yalikuwa na ukweli kabisa na yanatokea katika maisha? Basi wakiwa hawana hili wala lile, maskini ya Mungu Heri wa watu wakiwa na Charity walikuwa wamekaa nje ya nyumba yao wakiendeleza mahaba yao kwa kukatana kucha za mikononi na miguuni, huku wakijaribu kupangilia mikakati ya maisha yao ya baadaye. Lakini sasa ghafla bin vu ile fumba na kufumbua gari lipo miguuni kwao. Chap chap, Jerry ndo alikuwa wa kwanza kushuka. Mara baada ya kushuka alipigwa na butwaa kumuona Charity ambaye aliambiwa kwamba yupo India. Eti India yenyewe ndo pale Chamazi. Na mbaya zaidi ni kwamba alimkuta akiwa kwenye mahaba mazito na Heri. Japo lililomleta alikuwa hilo, lakini lile alilolikuta ndio lilomuumiza zaidi kuliko lile la mwanzo. Heri na Charity walibaki kwenye hali ya sintofahamu na mshangao baada ya kuwaona wale watu mbele yao. Na mbaya zaidi walionekana hawakuja kwa amani. Bi Zainabu alivyosikia mlio wa gari naye alitoka nje kuja kushuhudia kilichojiri. Ikawa sasa ni kutazamana tu kwa macho kati ya wenyeji na wageni. Macho ya Bi Zainabu na Bi Justina yaligongana, macho ya Heri na Jerry yaligongana, macho ya Sheila na Charity yaligongana. Aise, sasa nisikilizie hizo sura za wageni. Wewe wewe wewe, piga kelele kwa kuyo wake. We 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 we. Bwana, this is bora ungesema brother. This is bora ungesema bana.
Ngoja tuone kizingiti kinacho. Na bado mzee yuko njiani anakuja. Sasa yeye hajaja mikono mitupu, amekuja na kikosi cha kazi kwamba mwamba afinywe mpaka aelewe kwamba akionywa siku nyingine awe anaelewa ya wakubwa. Takriban dakika mbili walikuwa wanatazamana kama sanamu. Hakuwa na mtu ambaye alithubutu kuinua mdomo wake na kuzungumza chochote. Walipotosheka kutazamana, ndipo hapo mmoja kati yao akaamua kuvunja ukimya. Heri mwanangu, hivi ni wewe kweli au umesingiziwa tu? Mbona ufanani kabisa na kile ulichokifanya? Nilijua naishi na kondoo, kumbe ni chui. Hivi mwanangu, ulikosa mwanamke wa kufanya naye mapenzi mpaka ukaamua kufanya na Sheila? Lakini yote 9 10 ukaona ni bora umpe kabisa na ujauzito. Hivi ni kweli ni wewe ndio umefanya hivyo? Unataka kusema kwamba ulikuwa hujui kwamba Sheila bado hajamaliza kusoma? Kwa nini lakini umeamua kufanya hivyo? Eti mwanangu, wapi nilipokosea wewe na mama yako? I say, taarifa ile ilishtua mioyo ya watu wengi ambao walisikia. Macho ya watu wote yalielekezwa alipokuwa amesema mtaalamu Heri. Bi Zainab alimtazama mwanae kwa mshangao mkubwa sana. Charity naye akahisi kama yuko ndotoni. Alijaribu kufikicha macho yake mara mbili mbili ili kama yuko ndotoni basi aweze kuamka. Lakini ukweli ni kwamba lile tukio lilikuwa linafanyika vile live bila chenga yoyote ile yani. Hapo sasa akili kichwani mwa mtoto wa kike Charity, maana mpenzi wake ndo huyo tayari ni baba mtarajiwa. Mwanzo kabisa Heri hakuamini kwamba yeye ndo muhusika wa ile taarifa, lakini kadri alivyozidi kuwaza ndivyo alivyozidi kuhisi kama ile taarifa ilikuwa inamhusu yeye. Heri alivurugwa kweli kweli, hakuelewa kitu gani angeweza kuzungumza ili watu wamwelewe. Aliganda kama kinda aliyekosa mama huku akimtazama Sheila. Angeanza kuongea neno gani kwa mfano? Je, akubali au akatae? Ni sheria gani angetumia kukataa ujauzito wa Sheila wakati alishawahi kushirikiana tendo la ndoa bila kutumia kinga? Lakini pia angetumia sheria gani kukubali ujauzito wakati hana uhakika wa mwezi wa ule ujauzito, maana yeye alishirikiana tendo la ndoa ndani ya miezi miwili iliyopita? Na vipi kuhusu Charity wake? Atalipokeaje swala lile? Ah, yani ulikuwa ni msala kweli kweli. Wewe fala, hebu chukua mzigo wako hapa. Yaani wewe ni zaidi ya Yuda. Laiti kama tungelijua kwamba ungekuja kufanya hivi vitu, basi tusingethubutu kukaribisha katika familia yetu. Yaani ulianza kwa kuniharibia kwa Charity na ukafanikiwa, ukanipokonya, ukaona kwamba haitoshi, ukaamua kumpa mimba dada yangu. Yaani kweli sitaweza kukusamehe. Hii vita haitakwisha milele na kuambia Heri. Pale pale Jerry akamshika mkono Sheila kisha akamsukumiza pale aliposimama Heri. Heri alimdaka Sheila kabla hajaenda chini. Kwa mara ya kwanza kabisa Heri alipata nguvu ya kuzungumza kitu. Alimshika bega Sheila kisha akamuuliza kwa upole kabisa ili apate uhakika wa jambo lile. Sheila, hivi ni kweli una mimba? Sheila alishindwa kabisa kujibu kwa mdomo, hivyo akatumia kichwa chake kujibu kwamba ni kweli alikuwa mjamzito. Hapo sasa Heri akaona mambo yanaelekea kombo. Yaani kama ni gari basi linaenda kwenye maporomoko. Mwanaume hakuishia hapo. Alimtwanga Sheila swali jingine japo kinyonge sana huku akimtazama Charity wake. Sheila, ina maana mimi ndo mhusika wa ujauzito? Heri, hii mimba ni yako tena kwa 100%. Hapo sasa Sheila alijikakamua kikike huku akimthibitishia Heri kwamba ule ujauzito ni wa kwake tena kwa 100%. Lakini Sheila, inawezekanaje hii? Kwa nini ulidha? Kabla Heri hajamaliza kauli yake alijikuta akienda chini baada ya kusukumwa kwa nguvu na Jerry ambaye alionekana kuwa na hasira zaidi baada ya kusikia ile kauli ya Heri. Inawezekanaje? Wewe unajua mimba inapatikanaje? Wakati unamlaghai huyu mtoto kujua kitakachotokea? Mdau, jipange kulipa machungu uliyosababisha katika maisha yangu. Siwezi kukuacha ukatabasamu alafu mimi nihuzunike. Bi Justina na Bi Zainab waliingilia kati lile swala la kumtoa Jerry asiendelee kumpiga mwenzake. Kwa wakati huo Heri hakuwa na nguvu kabisa ya kupigana, kwani swala lile lilimfanya ajihisi kuwa ni mkosaji na msaliti mkubwa kwa familia ya Bi Justina, hivyo alikubali kupokea adhabu na ndiyo maana hakuthubutu kuzuia vitasa vya Jerry. Heri alijikokota pale chini akiwa na damu kidogo kwenye paji la uso wake baada ya kupokea ngumi kutoka kwa Jerry. Mama mdogo, nadhani kwa sasa sina kitu ambacho kinaweza kuzungumza mbele yenu na mkaamini kwamba mimi sio mkosaji. Mtu pekee anayeweza kuthibitisha ukweli wa swala hili na mkaelewa kwamba sina kosa ni Sheila tu peke yake. Kwa Kwa heshima yako mama mdogo, siwezi kukataa huo ujauzito. Lakini pia siwezi kukubali ujauzito mpaka nitakapopata ripoti ya hospitali itakayoweza kuthibitisha kwamba huo ujauzito ni wangu. I say, ile kauli ilikuwa ni kama msumali wa moto uliokita kwenye moyo wa Charity, kwani alithibitisha kwamba Heri alishawahi kushiriki tendo la ndoa na Sheila ambaye alikuwa kama ndugu yake. Hapo Charity alianza kukumbuka vizuri zile kauli za Jerry kwamba alikuwa na playboy mzee wa Totos, lakini pia alikuwa anampenda mpaka dada yake. Sio hivyo tu, lakini pia alikumbuka ile siku ambayo aliombewa na Heri kwamba yeye hakuwahi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote yule katika maisha yake. Sasa iweje leo hii ahusishwe na swala la ujauzito? Ina maana jamaa itakuwa ndo kawaida yake kuwachezea wanawake na kuwaacha? Ah, wewe, nani anataka kuchezewa? Charity akaona hapana kwa kweli. Akaamua kuingia ndani kisha kuchukua mkoba wake na kuanza kuondoka huku akilia kama mtoto. Heri hakukubali kuona Charity wake anaondoka kwa staili ile, ikabidi amfuate ili amzuie asiondoke. Dia, nisubiri kidogo basi. Unaenda wapi sasa? Nipe basi angalau dakika moja tu kujielezea mpenzi wangu. Heri, nakuheshimu sana. Naomba uniache. Niache na maisha yangu, nenda kaishi na mwanamke uliyempa mimba. Sio hivyo Charity. Yule sio mwanamke wangu. Sio mwanamke wako. Kwa hiyo unataka kumtelekeza mwanamke aliyekubebea kiumbe chako? Heri, tafadhali niache niondoke nyumbani. Baki na mkeo. Lakini Charity, naomba unisikilize basi mpenzi wangu. Sio hivyo unavyofikiria wewe. Please dear, sio kosa langu. Nipe nafasi nijieleze kwanza. Tafadhali usinihukumu mama. Dear, hebu Ghafla ndinga kama mbili hivi zikafunga breki mbele ya Charity na Heri, na ile kufumba na kufumbua mlango wa gari moja ukafunguliwa. Mara baada ya kufunguliwa ikasikia tu sauti ya Charity ikisema, "Baba." Pa, pa. Mara ukasikika mlio wa risasi. Ilipigwa kwanza risasi moja juu hewani ikiwa kama advertise. Alikuwa ni Mr. Paulson mwenyewe. Charity na Heri hawakuamini tukio lile. Waliogopa sana kumwona mzee wao akiwa eneo lile, kwani walishajua kosa lao. Uzuri ni kwamba pale walipokuwa akina Jerry walikuwa wakishuhudia tukio lile. Charity, hivi unanitafuta nini wewe mtoto? Kwa hiyo hapa ndo India? Nisamehe sana baba. Unataka niue mtu kisha nikafungwe ndo utaamini kwamba simuhitaji wewe kijana? Nisamehe sana babangu. Leo ndo nimeamini maneno yako ya kwamba huyu mtu hanifai kabisa. Na hapa kwa dini yangu dad, hautoniona tena nikiwa karibu na huyu mtu. Na kuahidi baba, mimi nataka kumshuti ili nimpoteze kabisa machoni mwako. Hapana dad, usifanye hivyo. Mwache aishi, ila mimi siwezi kuwa karibu naye tena. Sasa nisikilize kwa makini kijana. Nakupa onyo la mwisho. Acha kumfuatilia binti yangu kabla sijakupoteza kabisa wewe. Kwani Heri aliyasikia maneno hayo? Yaani ilikuwa ni kama mbuzi aliyekuwa anapigiwa yope ya remix ya Diamond na Innoss'B. Maana ndo kwanza jamaa aliendelea kuongea mada za msamaha kwa Charity wake. Charity, naomba usinihukumu kwa kilichonisikia. Heri hana makosa. Tafadhali sana naomba unipe nafasi ya kujieleza. Mr. Paulson mwenyewe alishajua kwamba mchizi itakuwa amedata tayari, maana licha ya kumpa vitisho lakini jamaa aliendelea kumbembeleza Charity wake. Ilibidi asitishe zoezi la kutaka kumpa kifinyo mchizi Heri. Alichokifanya ni kumchukua mwanae kisha akapanda naye kwenye gari kisha wakaondoka zao. Heri alijaribu kulikimbiza gari lakini hakufanikiwa kulipata. Mdau alinyong'onyea sana. Ukizingatia alikuwa anampenda sana Charity wake. Sio hivyo tu, Charity ndo aliyemfungulia Heri mgahawa. Sasa itakuwaje kama likitokea tatizo kubwa, nani atalipa gharama? Mtihani mwingine uliibuka. Yale yote Sheila alikuwa anayatazama na kujiona ni jinsi gani mzazi mwenzie mtarajiwa alivyokuwa amedata kwa mwanamke mwenzake. Sheila aliumia kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kuona mwanaume anayempenda akiwa analia penzi la mwanamke mwingine, na ya pili ni kuona chozi la mtu anayempenda. Kwa hakika alimhurumia sana. Heri alijivuta mpaka kule walipokuwa wengine. Alipofika alikutana na sura zenye mitazamo tofauti. Wengine walikuwa na huzuni, wengine walitabasamu. Sheila, Bi Zaina pamoja na Bi Justina walikuwa kwenye sura za huzuni. Jerry pekee ndo alionekana kutabasamu na kucheka kile alichokishuhudia. Sikia Amani, hakuna namna nyingine. Ili tukusamehe lazima umuoe Sheila. Siwezi kukubali umchezee dadangu alafu umwache. Bwana bwana bwana. Hiyo kauli ilizidi kumvuruga Heri. Yaani inawezekanaje amuoe mwanamke ambaye sio chaguo lake? Na vipi kuhusu Charity wake? Ina maana atawachia watu wengine? Heri aliwaza na kisha akajua kwamba ule ulikuwa ni mtego wa Jerry wa kutaka kumtenganisha na Charity wake.
Lakini pia Sheila alifurahi kusikia swala la kuolewa na Heri. Bi Zainabu yeye hakuwa na kitu cha kusema maana bado alihisi kwamba yuko ndotoni. Bi Justina alichekecha vizuri swala lile kisha akatoa tamko lake. Wajeri, naomba utulie. Sheila ni mwanangu mimi. Huwezi kumuozesha mtu kirahisi kama unavyofikiria wewe. Hivi hujui kama Sheila anahitajika kwenda chuo? Sasa ataolewaje? Hapo sasa Heri alionekana kupumua kidogo baada ya kuona amepata mtetezi. Heri naye akaamua kutoa la moyoni. Mamdogo, kwanza kabisa naomba msamaha wako kwa kile kilichotokea. Tunapaswa kufahamu kwamba maji yameshamwagika, hivyo hatuwezi kuyazoa. Cha msingi hapa ni kwenda hospitalini tuthibitishe kama ujauzito ni wangu, ili nijue namna gani ya kuweza kushiriki katika malezi ya kichanga kilichopo tumboni. Wote kwa pamoja walikubaliana na kauli ya Heri kisha wakaenda hospitali kupata uhakika wa jambo lile. Na baada ya kufika, daktari alichukua vipimo na kisha majibu yalitoka kwamba Sheila alikuwa na ujauzito wa miezi 2. Lakini pia majibu ya DNA test yalithibitisha kwamba Heri ndio mhusika wa ile mimba. Baada ya kutoka hospitali, Bi Justina hakutaka kumsusia Heri mwanae. Badala yake aliamua kuondoka na Sheila, lakini pia alimsisitiza Heri asiache kufanya mawasiliano na mwenzake, iwe kwa kuonana au njia ya simu, ili kujua maendeleo ya kiumbe chao, na pia alipaswa kujua kwamba yule ni mzazi mwenzake mtarajiwa. Kuhusu swala la ndoa akaamua kuwaachia wenyewe kama wataamua kupanga mipango yao ya baadaye, lakini pia Bi Justina alitaka mwanae akishajifungua basi aende chuo kwanza akamalize masomo kabla ya kuingia kwenye masuala ya ndoa. Aisee, huyo ndo Bi Justina bwana, mtu makini sana siku zote. Hata mimi huwa namkubali sana huyu mama, yaani nampa saluti. Nataka kumuona kama mama yetu fulani hivi ambaye anaongoza nchi yetu kwa sasa. Heshima sana kwa Bi Justina aisee. Kauli ya Bi Justina ilimkera sana Jerry, kwani alichokuwa nakitaka ni Heri kumwoa Sheila tu, hakuna kingine. Heri alipendezwa sana na kauli ya Bi Justina, hivyo akamwahidi kutoa ushirikiano kwenye swala lile. Lakini pia alimuomba Sheila wakae pembeni kidogo ili waweze kuzungumza jambo. Sheila hakupinga, ilibidi wasogee mahali kwa ajili ya mazungumzo. Sheila, najua umenikosea sana, ila kitu pekee ninachoweza kusema ni kwamba nimekusamehe. Siwezi kuikana damu yangu maana kitanda hakizai haramu. Kwa sasa naomba tuangalie uwezekano wa kukilea kiumbe kilichokuwa tumboni mwako tu. Lakini pia naomba nikukumbushe Sheila, swala la wewe kunibebea ujauzito halimaanishi kwamba mimi ndo mume wako. Yaani sahau kuhusu kuoana mimi na wewe. Lakini Heri, kwa nini tusioane kabisa ili tumlee mtoto wetu kwa pamoja na ikibidi tujenge familia na kuwazaa watoto zaidi na zaidi? Ujue kwamba nakupenda kweli Heri. Kwa nini nashindwa kuelewa hisia za moyo wangu? Yaani licha ya kubebea kiumbe chako lakini bado ufikirie kuwa na mimi? Please Heri, usinifanyie hivyo mama watoto wako. Mama watoto wangu? Na nikasema. Yaani wewe ni mama wa mtoto wangu na sio mama wa watoto wangu. Unadhani kwamba hii itajirudia tena? Hivi Sheila, kwa nini napenda ndoa za kulazimisha? Kwa nini usitulie tu ili upate mtu atakaye kupenda kwa dhati? Nafikiri unajua kwamba mwanamke pekee ambaye yupo kwenye moyo wangu ni Charity. Hebu tazama Sheila, kwa sasa Charity wangu amekasirika kutokana na swala hili. Unahisi kwamba nitamwambia kitu gani mpaka kanielewa? Kwa nini lakini Sheila, nimekosea nini mimi lakini? Lakini Heri, kwani mimi nina kasoro gani? Mbona mimi ni mzuri kama huyo Charity wako? Mbona hatuna tofauti kabisa? Sheila, ukijifunga mtoto rudi chuo kamalizie pale ulipokuwa umeachia. Kwa sasa sahau kuhusu kuolewa na mimi. Na kama nilivyokuambia, sijamkataa mtoto aliyeko tumboni kwako, ila ukiendelea kuwa chanzo cha huzuni katika maisha yangu basi nitakuachia peke yako huyo mtoto. Sawa Heri, nimekuelewa. Kwa sasa nimeshaelewa kwamba moyo wako uko wapi. Na kuwa nimekukosea sana Heri, na licha ukosea ukaamua kunisamehe. Basi kuanzia sasa hivi sitakuwa kizuizi tena katika njia zako. Nitajaribu kusaidia kwa chochote kile ili kulipa fadhila kwa wema wako. Nitaziheshimu hisia zako siku zote, lakini pia naomba utambue tu kuwa wewe ndo baba mzazi wa kiumbe kilichopo tumboni. Furaha yangu ni kuona kwamba nina mtoto wako. Lengo langu lilikuwa ni kuja kuolewa na wewe au kuwa na kiumbe chako. Kwa hilo nahisi kwamba nimefanikiwa. Kwa hiyo unamaanisha nini Sheila? Namaanisha kwamba nakuruhusu ufuate hisia zako ili uwe na amani moyoni. Nenda kwa Charity wako, lakini usahau kwamba ni baba kijacho na usisahau kufuatilia maendeleo yangu na ya mtoto aliye tumboni. Naamini kama Mungu amepanga sisi kuoana, basi tutaoana tu. Ah, wewe. Eli alifurahi sana. Ilibidi amkumbatie Sheila kwa nguvu huku akiwa anamhakikishia kwamba Atakuwa naye bega kwa bega. Wote walikuwa na matabasamu yenye majonzi ya furaha na mahaba ndani yake. Sasa wakati Heri na Sheila wakiwa kwenye kumbatio matata sana lenye mahaba ndani yake, kumbe Jerry hakuwa mbali na eneo lile. Alijibanza sehemu akiwa anaangalia. Sasa ile kumbatio likamfanya Jerry atoe mfukoni simu yake ghafla akapiga picha. Sasa si unajua iPhone zilivyokuwa na kielele kwenye masuala ya kamera. Wewe. Patamu hapo babrai. Picha zilizopigwa zina kazi gani kwa Jerry? Mimi na wewe hatujui. This is BORA ungesema bwana. Mambo matamu hayo. Vipi, tuendelee au tuishie hapa? Ngoja niangalie kidogo hapa kama tuendelee ama tuishie hapa. Bana, hii kitu tamu sana bana. Hebu ngoja niongeze kidogo basi, hata kama dakika 5-10 hivi. Tuone mambo yanaendaje. Hatimaye mambo yalikuwa shwari kabisa kwenye swala la ujauzito wa Sheila. Heri alikubali kwa baba mtoto atakayezaliwa. Bi Zainab na Bi Justina walikubali kuwa mabibi wa mtoto atakayezaliwa, lakini pia Jerry alikuwa kwenye upande ambao haukueleweka, maana hakupenda kabisa warudi nyumbani kwao na Sheila. Alichokuwa anakitaka ni kwamba Sheila abaki kule kule kwa Heri ili iwe nafasi ya kuteketeza kabisa penzi la Heri na Charity. Yaani jamaa alitamani kuwafungisha hata ndoa ya mkeka ili Charity akijua akate tamaa kabisa ya kuwa na Heri. Sheila, Jerry pamoja na mama yao walirudi kwao zake, lakini pia Heri na mama yake walirudi zao Chamazi. Japo hali ilikuwa shwari kwenye swala la Sheila, lakini nafsi ya Heri bado ilikuwa gizani. Aliwaza sana kuhusu Charity wake, atamueleza nini mpaka aelewe. Mwanaume aliumiza kichwa sana, na baada ya kufikiri kidogo akaamua kumpigia simu. Simu iliita pasipo kupokelewa. Heri akajaribu kupiga tena na tena, lakini simu haikujibiwa. Na baada ya kuona mambo yamekuwa kombo, mtaalamu akaamua kulala ule mchana. Upande wa pili, yakiwa ni majira ya usiku, Charity alikuwa chumbani kwake akilia tangu mchana lilipokuwa limetokea lile tukio. Hakutaka kula kabisa chakula. Wazazi wake walijaribu kumlazimisha ili ale chakula, lakini ilishindikana kabisa. Yaani kwa ile hali ambayo alikuwa nayo Charity ilifanya mpaka wazazi waamini kwamba mtoto wao alikuwa amependa kweli yani. Usiku kucha Heri alijaribu kupiga simu ila haikupokelewa na badala yake ilikuwa inakatwa tu. Kwa hakika Charity aliamua kweli kweli yani. Heri alituma message za kila rangi akimtaka Charity ampe japo nafasi ya kujieleza, lakini mtu wa kike aliuchuna mazima. Upande mwingine wa tatu kule alionekana Jerry akiwa naye zake kitandani akitafakari jambo huku akitazama zile picha za Heri na Sheila alizokuwa amezipiga mchana. Baada ya muda jamaa alitabasamu kisha akajisemea kwa sauti ya kujipongeza, deal done, yani kwamba mpango umeshakamilika, huku akiwa ameinua juu mkono wake wa kulia. Moja kwa moja akili ya Jerry aliona zile ndo zilikuwa dakika za ushindi kwake. Aliona ni vyema sasa atumie udhaifu wa Heri ili aweze kumpata Charity. Kwanza kabisa alitaka kuharibu kabisa jina la Heri kwenye moyo wa Charity, na baada ya hapo ndio atapata nafasi ya kumwaga sera zake. Chap chap Jerry alimpigia simu Charity lakini haikupokelewa. Yaani kiufupi Charity hakuhitaji story na mtu siku ile. Jerry alipiga mara kupiga lakini simu haikupokelewa. Baada ya muda Jerry akaamua kuandika ujumbe wa maneno kwa Charity. Alifungua uwanja wa kuandika message kisha akaandika hivi: najua upo sawa kwa sasa, ila nitaka kukupa taarifa zinazoendelea kuhusu mwanaume uliyemwona kwamba ni sahihi katika maisha yako. Tayari makubaliano yameshafanyika, hivyo wapendanao wataishi pamoja ili kuleta kiumbe kilichokuwa tumboni. Na mbaya zaidi ni kwamba tarehe ya harusi imeshapangwa, na kuna siku nilikwambia kuwa makini sana na Heri kabla hata hujaingia kwenye penzi lake. Huyu jamaa mimi namjua vizuri, ni mvurugaji mzuri sana wa wanawake, na ndio maana akathubutu hata kumlaghai mdogo wangu ambaye ni kama dada yake. Hivi ni dereva gani wa taxi ambaye ni mwaminifu katika mahusiano? Pole sana my dear. Baada ya kuandika ujumbe huo, Jerry akaamua kumtumia Charity. Oh shit, nimesahau kitu muhimu sana. Najua kwamba atanitafuta tu nikishamtumia ujumbe huu. Chap chap Jerry akaandika tena kwenye uwanja wa message kisha akaandika ujumbe mwingine. Washa data, ingia WhatsApp, kuna picha za ushahidi kabisa na kutumia ili uamini hiko ambacho nilikuwa nakuambia. Fanya hivyo dia.
Ujumbe ulitumwa na ripoti zilionekana kurudi kwa Jerry zikionyesha kwamba ujumbe umepokelewa. Charity alikuwa bize kitandani akionekana kususia simu iliyokuwa inapigwa na Heri pamoja na Jerry. Baada ya kuona kero zinazidi, akaona ni bora azime kabisa simu ili asisumbuliwe kabisa na mtu. Kabla hajabonyeza kitufe cha kuzima, aliona meseji mbili zikiwa zimeingia kwenye simu yake. Akaona ni bora azisome kwanza alafu ndo azime simu. Aligundua kwamba meseji zile zinatoka kwa Jerry. Baada ya kusoma meseji ya kwanza, Charity alishindwa kuhimili maumivu, alijikuta analia kwa mara nyingine. Lakini hakuishia hapo tu, alishuka chini na kisha akasoma ile message nyingine ambayo ilimtaka aingie kwenye mtandao wa WhatsApp ili ajione vitu zaidi. Kwa hakika taarifa ile ilimuumiza sana Charity, japo alipanga kuzima simu yake lakini aligairisha zoezi hilo. Chap chap akawasha data kisha akaingia WhatsApp. Mara baada ya kuingia alikutana na message kama 4 hivi zilizokuwa zimetoka kwa Jerry pamoja na message mbili zilizotoka kwa Heri. Alianza na zile zilizotoka kwa Jerry na Ahmad, yani Hamad. Mara baada ya kufungua aliweza kukutana na picha 4 zilizokuwa zinamuonesha Heri akiwa pamoja na Sheila wakiwa kwenye kumbatio zito lenye mahaba mazito ndani yake. Lakini pia picha zile ziliambatanishwa na maneno yaliyosomeka hivi: Charity, kitu ambacho ulifichwa ni kwamba Heri na Sheila walikuwa ni wapenzi tangu wakiwa watoto. I say, kwa hakika Charity alizidi kudatishwa kila alivyojaribu kuunganisha matukio. Alihisi kama ni kweli Heri hakuwa mwaminifu kwenye mapenzi. Alianza kukumbuka maneno mengi aliyoambiwa na Jerry kuhusiana na Heri. Alikumbuka siku ambayo akiwa chuo anajisomea, Jerry aliona jina la Heri likiwa limeandikwa mkononi mwa Charity. Ndipo hapo Jerry alipoweza kumuuliza Charity kama ana mahusiano ya kimapenzi na Heri, lakini Jerry alimsihi Charity awe mwangalifu asije kuruka mkojo akakanyaga kinyesi. Okay, kwa makini lakini kabla hujampenda mtu embu anza kujua tabia zake, maana baadaye utakuja kujuta. Mimi nakupa tahadhari tu kwa kuwa nakupenda tu na sitaki upotee rafiki yangu. Hayo yalikuwa ni maneno katika sehemu zilizopita ya Jerry ambayo yalijirudia kichwani mwa Charity ambaye alikuwa akikumbuka mambo yaliyotokea huko nyuma. Kwa hakika Charity aliumia sana. Alijuta kwa nini Heri alikuja katika maisha yake. Ni kwa nini alimkabidhi moyo wake. Lakini angefanya nini sasa, maana moyo wake ulikuwa umeshazimika tayari kwa mtu huyo. Dakika zile zile alikumbuka kwamba alishatumia ujumbe na Heri, akaachana na message za Jerry kisha akaanza kusoma message ya Heri. Charity mpenzi wangu, najua nimekosea sana, ila naomba nafasi ya kujieleza. Please, pindi utakapoona ujumbe wangu naomba unijibu mpenzi wangu. Naomba uelewe kwamba mimi sipo kama unavyonifikiria. Hizo zilikuwa ni message mbili ambazo zilitumwa na Heri kwenda kwa Charity. Kwa bahati nzuri muda ule wote walikuwa wanaonekana online. Najua upo hewani muda huu mpenzi wangu, lakini pia najua ni jinsi gani unaumia kwa ajili yangu. Charity, najua ni rahisi sana mimi kujieleza kwako, lakini itakuwa ni vigumu kwako kuelewa. Kwanza kabisa natanguliza samahani sana. Charity alipokea ujumbe huu kutoka kwenye namba ambayo iliandikwa My Better Half, ambayo ilikuwa ya mtaalamu Heri. I say, huwa naonaga wivu sana nikiona mtu kaseviwa na bai wake kwa jina la My Better Half. Jamani, jamani, jamani. Hili jina lina raha yake kwa wapendanao eti. Ukitaka tafsiri yake niulize basi nitakujibu. Ujumbe ule ulionyesha kusomwa lakini haukujibiwa. Charity, nijibu basi mpenzi wangu. Nina mengi ya kukueleza na ndio maana nimetangulia kuomba msamaha. Mimi ni binadamu nakosea. Sorry, sorry is what my dear. Ni kipi utaniambia ambacho mimi sijakisikia? Unataka kunidanganya nini Heri? Siku zote ulikuwa ukiniambia kwamba niko peke yangu. Kumbe ulikuwa unaniongopea. Najuta kuzama kwenye penzi lako Heri. Japo nakupenda lakini siwezi kubali kuishi na mume wa mtu. Siwezi Heri, siwezi kabisa. Japo nitaumia lakini mwisho wa siku nitakusahau tu. Kuanzia leo sitokupenda tena. Naomba umsahau Charity pindi utakapokuwa na Sheila wako. Asante sana na nawatakia ndoa njema kama mlivyopanga. Hapana Charity, hiyo ndio unayozungumzia wewe ni ipi dia? Mbona sikuelewi mpenzi wangu? Mimi nakupenda wewe tu Charity wangu. Please usinifanyie hivyo. Ukweli ni kwamba sijawahi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote yule zaidi yako Charity. Nielewe mama. Kama hujawahi kuwa na mahusiano, ina maana ile mimba ilipatikana kwa njia ya kupandikiza mbegu? Hebu tafuta mtu wa kumdanganya na sio mimi. Halafu sijui utasema nini na hizi picha za hapa chini. I say, Charity alimtumia jamaa zile picha alizokuwa ametumiwa na Jerry.
zikimuonesha Heri akiwa na Sheila. Kisha alizima data, maana alihisi kama jamaa ameanza kuchanganyikiwa, maana hawezi kukubali mimba alafu kana kwamba hajawahi kuwa na mahusiano na huyo mtu. Si uchizi huo? Lo, Bwana Heri alipigwa na butwa, akanyong'onyea, kisha akajiona hana thamani tena. Achana na swala la Charity kuzima data, ila picha alizotumiwa ndizo zilizomchanganya, zikamwongezea mlima mrefu wa kuupanda, zikamkatakata maini. Kisha akaona isiwe tabu, akaamua kuzimia kidogo huku akihitaji jina la Heri. Aise, mwamba alikata moto pale pale. E bana, this is Ebola ungesema bwana. Right, kama Jeli angeweza kumwambia Heri mapema kwamba anampenda Charity, au kumwambia Charity kwamba asisubutu kuwa na Heri kwa sababu yeye anampenda, huyo mshikaji bora angesema tu. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 15, sio mwisho wazee. Najua mmezoea kusikia sehemu ya 15 kuwa ni ya mwisho, hapana. Tunaendelea. Huu mziki ndo kwanza bado wa moto kabisa, yaani kama ni damu bado mbichi kabisa. Kibosi ki VIP zaidi, ingia ndani ya S-Mix app, unatembea nayo mpaka mwisho kabisa. Sijui ni sehemu ya 18 huko utakuwa umeshamaliza simulizi na utakuwa umeshajua kwamba mziki uliishia vipi katika timu HC na timu JC, nani alikuwa mshindi. Timu JC mupo? HC naona maji yamewafika shingoni saizi. Mtainuka tena na kushinda hii vita? Naona JC anatawala uwanja kibosi kabisa, huku akishika ndevu, akishikashika kifua na kutamba kwamba ndio kashashikilia uwanja. Mambo ni moto kweli kweli. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 15 ndani ya Bora Ungesema.